Watazamaji wa Ushuani Media, na wasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Siku ya leo tena nawakaribisha katika somo linalohusu imani. Baada ya kuwa katika masomo yanayohusu wokovu, yaani ukombozi wa wanadamu wote aliofanya Yesu Kristo kwa ujio wake. Sasa tunaenda katika somo linalohusu imani, kwa sababu tumekwisha kufahamu habari ya kazi ya kwanza ya Bwana. Kwa maana tulishaeleza maana ya neno Bwana na tukaeleza kazi ya Bwana ni nini. Ilikuwa ni kufanya ukombozi, yaani wokovu kwa watu wote watakaomwamini. Twende kuona katika kitabu kwanza kinachotuelekeza imani na kujaje. Katika Warumi sura ile ya 10 mstari ule wa 17 nasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini nasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia, sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Huyu mwandishi Mtume Paulo anatueleza kwamba habari za mitume na manabii, je, zimeenea au hazijaenea? Mtume Paulo anasema habari za imani zinazomhusu Mungu wa kweli zimeenea duniani mote kwa wakati ule, wakati Paulo anaeleza. Kwa nini anaeleza hivyo? Anaeleza kwa sababu kuna visa vingi vilitokea huko nyuma. Ukiangalia wakina Musa, ukiangalia wakina Yona. Yona alitajwa na Yesu. Sasa kabla ya kuelewa hili somo tunaloliendea, hebu twende kwanza kwenye chanzo cha imani. Kinatokana na kutambua Mungu wa kweli, kwamba maneno yake tunahitaji yahuishwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hebu twende tuombe pamoja kwa ajili ya kuwa tayari kusikiliza, kulipokea neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neema uliyoiachilia juu ya wanadamu wote, kwamba kila atakayesikia habari njema, hii habari njema itampelekea kuwa na imani na wewe Mungu wa kweli wa pekee, na juu ya mwanao Yesu Kristo, mwana wako wa pekee wa kweli. Katika yeye watu wote watapata ukombozi, na katika yeye watu wote watakuamini wewe ambaye ulimfufua Yesu katika wafu. Hii ndio habari njema ambayo siku ya leo tunaizungumzia juu ya imani. Kumwamini Mungu aliyefufua, kumwamini Mungu anayefufua, kumwamini Mungu ambaye amempa mamlaka Yesu Kristo kuwa yeye atafufua walio wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu twende moja kwa moja tuone mfano wa Yesu aliyoueleza katika kitabu cha Mathayo sura ya 12, twende mstari wa 40, kwa sababu leo tuna somo linalohusu imani. Kwa kuwa ni somo linalohusu imani, tuanze mstari ule wa 40 ambapo Bwana Yesu alikuwa anaeleza, kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Huyu ni Yesu mwenyewe alikuwa anawaambia wanafunzi wake juu ya mpango uliokwisha ratibiwa ya kwamba inapaswa awe ndani ya ardhi muda wa siku tatu. Sehemu nyingine ataja atakapoingizwa katika mikono ya wenye dhambi na kuwa katika mikono yao kwa muda wa siku tatu, lakini siku ya tatu atafufuka kama Mungu alivyokuwa amemwahidi mwanaye mpendwa wa pekee kwamba siku ya tatu atafufuka katika wafu. Na hiyo somo aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba Mungu atanifufua siku ya tatu katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo somo hili linatupeleka kwamba Yesu anaelezea kisa cha Yona ambaye alikuwa anamwamini Mungu, Lakini baada ya kumwamini Mungu akapewa ujumbe wa kupeleka kuwahubiri watu waweze kutubu dhambi zao, watoke katika dhambi zao, waachane na uovu wao katika mji wa Ninawi. Lakini wao wakagairi. Yule Yona aligairi, lakini wao walihitaji kuambiwa habari za Mungu. Ninawi ilihitaji kuambiwa habari za Mungu. Yona akapanda merikebu, akaondoka, akashika njia nyingine kumkimbia Mungu kwenda Tarshishi. Yona alifikiri amefanikiwa kwa sababu Yona alimfahamu Mungu wa kweli. Lakini ndugu zangu wale wa Ninawi hawakuwa wanajua ya kwamba wameacha njia ya Mungu, wamemuudhi Mungu na Mungu anataka kuadhibu mji wa Ninawi. Ndugu zangu wasikilizaji wangu, hebu angalia Yona kilichomkuta. Yona anamezwa. Yona anamezwa. Na kumezwa kwake kunatokana na uchaguzi wake ambao alichagua ya kwamba atupwe katika bahari, kwa sababu alikuwa amekwisha kusababisha hasara kwa wasafiri wenzake ambao walikuwa wanaelekea Tarshishi kwa ajili ya kumkimbia Mungu. Sababu gani? Yona alilegeza imani ya kumwamini Mungu, akaondoka akiwa ameagizwa aende kule Ninawi kwa ajili ya kuhubiri habari njema kwa watu wa Ninawi waweze kutubu, wamrudie Mungu ili ausamehe mji. Lakini Yona akataka amkimbie Mungu aende sehemu nyingine. Hebu sikiliza sasa. Yesu naye anakuja kutumia mfano wa Yona. Yona kwa vile alikuwa anatumiwa na Mungu, na Yona kwa sababu alikuwa nabii wa Mungu, lakini alifika mahali chembe ya imani iliondoka ndani yake. Akawa na mawazo kwamba naweza kumkimbia Mungu, akafanya shughuli zake anazotaka kuzifanya huko Tarshishi. Lakini Mungu alimuibua kwa namna na msukosuko wa usafiri alioutumia, kwa sababu alitumia usafiri wa ndani ya maji. Ndivyo ilivyo hata leo. Watu wengi walioitwa na Kristo, wengi wametumia vyombo mbalimbali katika kumkimbia Mungu. Wakitumwa mahali wanageuka, wanataka sehemu wanayotaka wao, wanataka sehemu nyingine waelekee. Na ndio maana Yona alianza kuwaambia habari za Mungu wa kweli ndani ya meli, ndani ya ile merikebu. Aliwaambia kwamba yeye ni mtumishi na ni nabii wa Mungu, anamtumikia Mungu wa kweli aliye mbinguni. Alipokuwa anaeleza habari hizo, alionyesha kwamba Yona hata hivyo hataenda Ninawi, ila anakwenda safari Tarshishi, ingawa Mungu alikuwa amemtuma kwenda Ninawi kwa ajili ya habari njema. Ndugu zangu wapendwa ambao mnamfahamu Yesu Kristo, muda mwingi watu wengi juu ya imani kumwamini Mungu kwamba atatenda, watu wengi wanapoinama kuanza kufikiri mambo yao ya moyoni waliojaza juu ya mipango ya uchumi wao, wengi wameahirisha kwenda kwenye kazi ambayo imepangwa kwa ajili ya kukomboa ulimwengu katika mikono ya adui, hasa mwanadamu aokolewe, akombolewe, atoke katika mikono ya mwovu, aachane na utumwa wa dhambi ili aweze kuwa mtumwa, mtumishi katika jina la Yesu Kristo, ili akutane na mibaraka Mungu aliyokwisha kuiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, hebu angalia Yesu anachotamka hapa. Yesu anatamka katika mstari huu. Kwa nini anatamka habari ya kifo chake? Kwa nini anatamka juu ya kuwa katika tumbo la nchi? Na kwa nini aliamua kueleza habari hiyo? Ni baada ya kwamba Mafarisayo na waandishi waliokuwa hapo, kuna mambo walikuwa wanataka kuyajua. Hebu angalia mstari ule wa 38 katika Mathayo sura ya 12, tuanzie mstari wa 38. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Mungu ana upendo sana. Yesu hakupenda kuwaficha hata ambao walikuwa wanakataa habari za mitume, waliokuwa wanakataa habari za Yesu.
Bado Yesu alitaka kuwaambia kwamba ishara wanayotafuta hawataiona, isipokuwa wataona ishara moja kubwa mno ambayo inafanana na ishara ya Yona aliyemezwa na samaki. Yesu anasema, akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Mstari wa 40, tuendelee. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona. Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaonyesha yeye ni mkuu kuliko Yona. Yeye ni mkuu kuliko manabii wote waliotangulia. Yeye ni mkuu kuliko mitume wake. Yeye ndiye mkuu wa watumishi wa Mungu aliye hai, wa Mungu aliye mbinguni, wa Mungu asiye kufa, anayeishi milele. Tukumbuke ya kwamba mwana wa Mungu, kila aliyezaliwa na mwanamke lazima kabiliwe na kifo, lazima kabiliwe na mauti. Ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu wasikilizaji, wewe unayesikia ujumbe huu, elewa mwaliko huu ambao Yesu anasema hakuna ishara. Ishara zingine hizo unazoambiwa kwamba njoo huku utaona hiki, utaona hiki, matatizo ya mtu binafsi sio ishara. Matatizo ya mtu binafsi sio ishara. Mtu anaweza kwenda hospitalini kwa ajili ya tatizo lake la kuugua, akaenda kutibiwa, amemwamini daktari. Lakini yupo mtu pia anaweza kumwomba Mungu, ishara yake wewe hutaiona. Yeye anaposema nimepona ni kwake mwenyewe, kwa sababu maumivu yamekoma. Lakini ishara ya Yona anaonekana mbele ya watu. Kulikuwa na mashahidi walioona ya kwamba Yona alipoamua kwamba akasema nitumbukizeni katika bahari, katika maji haya na bahari tatulia. Kulikuwa na ushahidi wa watu wengi, kitu kilichompata kwa sababu ya kukataa kusikiliza sauti ya Mungu, kwa sababu aliacha maagizo ya Mungu. Ndugu zangu, sijui nikwambieje, lakini Roho Mtakatifu akuonyeshe imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, na kueleza habari za Yesu Kristo Bwana, na kueleza habari za Bwana Yesu ambazo zimekwisha hubiriwa. Mtume Paulo anasema kila mtu atakayemkiri Yesu kwa kinywa chake ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwake ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, huyo ataokoka. Nami nakueleza habari za kufufuka kwa Yesu, ukiamini kwamba Yesu alifufuka katika wafu. Sehemu nyingine nasema ni mzaliwa wa kwanza wa walio kufa, mzaliwa wa kwanza, kwa maana katika wafu kuzaliwa mara ya pili sisi ni kumwamini Yesu na kumkiri. Tunapomwamini Mungu na habari alizokuja nazo Yesu Kristo, tukisha kumkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na kumwamini Mungu ya kwamba atamfufua katika wafu, na alimfufua katika wafu na yu hai leo, na alirudi nyumbani mbinguni akiwa amefufuka. Hakika tu washindi, hakika tumezaliwa katika mioyo yetu. Tunahifadhi habari njema kwa wote wanaouliza tumaini juu ya Kristo kuwa alifufuka. Hebu sikia, muda mwingine tunakumbana na maswali ambayo mtu hataki kusoma Biblia, ila anataka apate habari kutoka kwako. Wengine wamezuiliwa kabisa wasiguse Biblia. Wengine wanaona kama Biblia ni kitabu ambacho kinadanganya, kwa sababu kuna watu wametangulia kusema Biblia inadanganya. Huyu anayekudanganya ndiye aliye na kitabu kinachodanganya. Ndugu yangu, hebu sikiliza. Kitabu hiki kinaitwa kitabu kitakatifu.
Na vipo vitabu ambavyo vinaitwa kwa majina mengine. Kipo kitabu kingine kinaitwa kitabu kitukufu, kinatumika sana katika taifa letu, lakini kinafahamu habari za Yona kwamba Yona alimezwa na samaki. Katika kitabu hicho kinataja kwa habari ya Yunusu. Yunus ni Yona. Sasa nakwambia hizi habari zipo pande zote, ya kwamba Yona alitemwa na samaki baada ya kuzamishwa katika vilindi vya maji. Bwana Yesu asifiwe. Hebu labda nikusomee Yona akiwa katika tumbo la samaki ndani ya nyangumi. Katika kitabu cha Yona sura ile ya pili, Yona anaongea hivi. Anasema hivi. Yona katika kueleza kwake anatamka, anasema, ndipo Yona akamwambia, katika kitabu cha Yona sura ya pili, nabii Yona huyu ambaye katika kitabu kitukufu kinachotumiwa na ndugu zetu wengi tena ni kinaitwa kitabu cha Yunus. Ndipo Yona akamwambia Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, nalimulilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote ya gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani ulinizinga kichwa changu. Nalishuka hata pande za chini za milima hiyo, nchi na mapigo yake yalinifunga hata milele. Lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, E Bwana Mungu wangu. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalikukumbuka Bwana, maombi yangu yakakuasili katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili wa uongo hujitenga na rehema zao wenyewe, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu hutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kama umebahatika mambo ya dunia haya yakakutapika, ukaingizwa katika imani ya kujua ya kwamba Yesu Kristo alifufuliwa na Mungu aliye hai, aliye na kweli yote, aliyemwahidi ya kwamba mwanaye atakufa, lakini siku ya tatu atafufuka kutoka kwa wafu, atamfufua kutoka katika kaburi. Habari hizi zimeenea kwa wote wanaopenda neno la Mungu lililoko katika kitabu kinachoitwa Biblia Takatifu. Biblia, kila Biblia unayoiona na Biblia yoyote itakayokuja na neno la kusema Yesu hakufa, hiyo sio Biblia. Hata ikija ikaeleza, ikahadithia mambo mbalimbali, ikakataa kwamba Yesu hakufa, sio Biblia. Kikiletwa kitabu kinachosema Yesu sio Bwana, hiyo sio Biblia. Ujue ni kitabu kingine kimefanyiwa maigizo ili kiitwe Biblia. Biblia tunayoiamini ni ile itakayokuja kueleza juu ya Yesu kuwa ni Bwana, juu ya Yesu kuwa ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo itakuwa ni Biblia. Biblia hiyo iambatane na maelezo yanayosema Mungu alimfufua Yesu katika wafu siku ya tatu. Hiyo itakuwa ni Biblia ya kweli. Wewe ukishindwa kuielewa vizuri, utaendelea kupata habari njema kutoka kwa watumishi. Ukiingia kusikiliza habari njema juu ya utumishi, utajua kazi ya Yesu. Alikuja na kazi mbili: kufanya ukombozi na kujulikana ya kwamba Mungu yupo ambaye ana mamlaka ya kufufua wafu. Mamlaka hayo amempa Yesu Kristo siku ya mwisho aifanye mwana wake mpendwa kufufua walio wake wawe hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa huzuni sana kumkataa mfua wafu siku ile ya mwisho. Wewe unakataa mwana hawezi kufufua. Inawezekana unajifungia kwa sababu unaongeza yasiyo ndani ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndani ya Biblia inasema Yesu ndiye amepewa mamlaka ya kufufua waliokufa katika Bwana. Wote waliokufa katika Bwana, Yesu atawafufua siku ya mwisho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, hebu angalia, inawezekana chembe ya haradali ya imani yako leo ukaipata, ukaanza na chembe ya haradali ndani ya maisha yako. Sikiliza, katika kitabu hiki ambacho ni Biblia Takatifu, Yesu alikuwa anafundisha kwa mifano. Hebu sikia, Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 31, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni, yani ndege wa angani, huja na kukaa katika matawi yake. Ukiangalia maelezo ya Yesu, anakuambia mbegu ndogo kuliko mbegu za miti na mboga mboga, yani ni punje ya haradali ambayo inapatikana katika tunda la mti wa haradali. Kama unafahamu mti wa haradali, katika miji mingi miti ya miharadali ipo mingi tu. Sisi katika mji wetu wa Sumbawanga, ukibahatika kufika Sumbawanga, labda hatukienda kuchukua fedha kwenye ATM ya Sumbawanga iliyoko katika ukuta wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Sumbawanga, mkoa wa Rukwa, utakutana na mti huo. Ni sehemu ya kivuli cha wanaopigwa na jua kupumzikia wakati wanasubiri ili mtu aliyetangulia aweze kutoka ndani ya chumba cha ATM. Pale utakutana na mti huo. Wengi mtaufahamu mti wa mharadali. Nataka ufahamu pia mti wa mharadali na mbegu yake. Ukachukue ile tunda uminye, alafu uone mbegu yake inalinganaje. Yesu anasema ukiwa na kapunje kiasi kile, basi unaweza kuambia milima, unaweza kuambia mlima hama. Yesu anapozungumza mlima, anazungumzia nguvu za mashetani, mapepo yanayofanya makazi kuzuia, kuziba masikio ya mtu na ubongo kutofanya kazi vizuri na moyo. Yaachie mara unaposema Yesu alikufa kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alinikomboa kwa damu yake. Unafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Mapepo yanaanza kukaa mbali na wewe, hayawezi kufunga tena masikio. Anza hatua hii ili upokee ujuzi wa kupokea imani ya kweli itakayokufikisha katika mbingu. Yesu anatuambia hakuna mbegu kubwa kuliko mbegu ya mharadali. Na sisi tukipokea imani hiyo tu, haya maneno mawili nayokuambia, ukimwamini Yesu, ukimkiri Yesu, ukimkiri ya kuwa Yesu ni Bwana, tena ukaamini ya kwamba Mungu alimfufua Yesu katika wafu, ukaamini kuwa Mungu amempa mamlaka ya kufufua siku ya mwisho, yeye atatufufua, basi hiyo jua ya kwamba imani yako ni sahihi, kwa sababu kuna kumwamini Mungu kwamba atamfufua Yesu katika wafu, na kuna kumwamini Yesu ya kuwa atawafufua watu wake katika wafu siku ile ya mwisho ili kukaa naye milele. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari muhimu kwako leo. Utapokea uponyaji, mbegu ya haradali kidogo tu ingie na upokee. Haleluya, haleluya, haleluya. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Msikilizaji wangu, hebu pokea ujumbe huu ukuweke katika uhuru, upate kusikia ujumbe huu ya kwamba unaenda kuwa na badiliko. Elewa kuwa moyoni mwako ndipo penye kuhifadhi mambo yako yote. Huenda umehifadhi mambo yasiyofaa.
Hudhihirishwa kinywani yaliyoko moyoni mwa mtu. Wewe mambo yako yote yanadhihirika. Kutokuamini kwako, kutokumwamini Yesu kwamba atakufufua. Kuna kumkiri na kuna kumwamini. Yesu tunamwamini kwamba atatufufua siku ya mwisho. Yesu tunamkiri ya kuwa ni Bwana. Baba yake tunamwamini alimfufua Yesu. Elewa ninachoeleza. Nataka uelewe, ubebe moyoni mwako upate mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, imani huanza kwa kupimwa kwa mambo madogo. Haianzi kwa kupimwa kwa mambo makubwa. La hasha. Unasajiliwa katika ufalme wa mbinguni mara tu unapoongozwa sala ya toba. Kwa kuamini kwako kwa kinywa chako, kwa kukiri kwako kwa kinywa chako, kwa kuamini kwako moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua Yesu katika wafu, na kumwamini Yesu ya kwamba atakufufua siku ya mwisho, na kumkiri kwa kinywa chako kuwa ni Bwana, mambo yote barabara. Haleluya! Unapata governor, unapata governor inayokucontrol. Huwezi kutenda dhambi tena katika jina la Yesu Kristo. Pokea ujumbe huu. Mtume Paulo anaposema katika Warumi ile 10 mstari ule wa 9 ya kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kumwamini Mungu ya kwamba alimfufua Yesu katika wafu, utaokoka. Imani uielewe na kukiri uelewe. Mungu akubariki sana. Siku ya leo tunaanza hivyo. Fuatilia katika somo hili mpaka tutakapomaliza somo hili. Litakusaidia wewe kutambua kile ambacho tunaendelea kukifikisha kwa wasikilizaji wa Ushuani Media. Mungu akubariki. Najua unayo mambo mengi ya kutafakari kuanzia sasa, ya kwamba umeelewa kuna kumwamini Mungu ya kwamba alimfufua Yesu katika wafu, na kuna kumwamini Yesu ya kwamba amepewa mamlaka ya kufufua walio wake siku ya mwisho, na kuna kumkiri Yesu ya kwamba ni Bwana. Kwa maana tumekwisha kusema maana ya neno Bwana ya kuwa yeye ni mwenye kuhuisha. Maana ya neno Bwana kuhuisha, kufisha, kufufua na kuhukumu wazima na wafu.